Pewa maneno ya Mungu kutoka Injili ile ya Luka mlango ule wa 7 mstari wa 40. Ingawa tuliyasoma, ninaomba nitarudia tena kuyasoma. Na maneno ya Mungu yanasema hivi kwenye Injili ya Luka 7:40 mpaka 50, yanasomeka namna hii. Yesu akajibu akamwambia, Simoni, nina neno nitakalo kukuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja amwia dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simoni, wamwona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya hayo na kuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo. Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema mioyoni mwao, ni nani huyu hata asamehe dhambi? Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa imani. Amen. Kupitia wazo kuu hili la wiki ambalo nasema huruma ya Mungu, huruma ya Mungu. Na ninapoanza kufundisha, jaribu tu uone msisitizo mkubwa wa somo hili ambalo tunatafakari leo ni kutuonyesha huruma, umuhimu wa huruma ya Mungu katika maisha yetu. Lakini kabla hatujajua umuhimu wake, ni vizuri pia tukajitafakarisha kuona ni nini sana hiki kinachoitwa au hii huruma ya Mungu na ina umuhimu gani kwetu katika maisha yetu. Na kwa kuanza tu, natamani tuone maana ya neno huruma ya Mungu, maana yake nini? Kimsingi, katika tafsiri ya kawaida ya neno huruma, huruma maana yake ni moyo wa kutenda mema, moyo uliojaa nia ya kutenda mema. Na Waswahili kwenye kamusi moja wanasema moyo wa imani. Kwa lugha nyingine wanasema hisia ya kupenda kusaidia watu wengine. Anapoitamka huruma, maana yake ni ile nia au lile lengo la dhati la moyoni la kumtendea mtu wema. Maana yake unaposema kumtendea mtu wema, maana yake ni kwamba huyo mtu hakustahili kupewa huo wema, lakini wewe unautenda huo wema kwake. Na hii ina maana kwamba huruma sasa tunapoitamka kwa maana hii ya kawaida, ninapoinyambulisha na kusema ni huruma ya Mungu, nimetafsiri na kusema huruma ya Mungu ni ile nia ya Mungu ya kutaka kututendea yaliyo mema sisi ambao ni wanadamu, aliyotuumba kwa neema ya, aliyotuumba kwa mfano wake, na anatutendea yaliyo mema sio kwa sababu sisi tunamtendea yaliyo mema, ila ni nia yake ya kutaka kutenda mema. Sasa tunapozungumza habari ya huruma ya Mungu, ni nia ya dhati ya Mungu mwenyewe kutaka kututendea na kutusaidia katika madhaifu yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mwandishi mmoja ameandika makala yake ya utofauti kati ya neema na rehema. Yeye anaitwa Panio. Ameandika, anasema, anaeleza kwamba tunapozungumza habari ya huruma ya Mungu, hatuwezi tukaizungumza huruma ya Mungu bila kuzungumza rehema za Mungu. Na ameendelea zaidi, anasema hatuwezi tukazungumza rehema za Mungu bila kuzungumza habari ya neema ya Mungu.
Na ametafsiri anapozungumza habari ya rehema, anasema yeye ametafsiri, anasema ni huruma na fadhili zinazoonyeshwa kwa mtu ambaye hakustahili kupokea huo ustahili. Huruma na fadhili, kwa maana yake ni kwamba huruma ya Mungu imesimikwa au iko ndani ya rehema za Mungu. Na anataka kusema kwamba rehema za Mungu ni nini? Anataka kuonyesha kwamba pia rehema ya Mungu hauwezi ukaitamka bila kuizungumza neema ya Mungu. Tunapozungumza neema ya Mungu tunazungumza nini? Ni kwamba tunapewa kile ambacho hatukustahili kuwa nacho, hatujawahi kukilipia, hatukuwahi kukiomba na hatujawahi hata kukitafuta, lakini tunapewa bure. Anaposema rehema, rehema ni ile ya kujua kwamba kuna jambo ambalo huyu mtu amelishindwa, hawezi kwa nguvu na kwa akili, amekwama. Mungu anapotambua yale mazingira ya ukwamo wetu, huruma yake inashuka juu yetu. Anajisikia huruma kwamba siwezi nikawaacha, siwezi nikawatelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo unaweza ukanielewa nikisema sentensi ile ambayo imeandikwa kwa Yohana 3:16 anayosema habari ya kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Anataka kujua ni nini? Kwamba aliyaona mazingira yetu. Alipoyaona yalikuwa ni mazingira ambayo sisi hatukustahili kabisa kuitwa hata watu tulioumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini akaamua kutupenda, akatengeneza mazingira ya kutupenda. Maana yake alitambua tabu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko upendo ambao mtu anaweza akauachilia katika maisha yako, sio kwa sababu yoyote, sio kwa sababu umetenda kilicho chema, ila ni kwamba ametambua udhaifu wako akaamua kukupenda. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Nitoe tu mfano ninapozungumza habari ya huruma hii ya Mungu. Anachotaka kutuonyesha ni hiki, ni kwamba kuna mambo ambayo hatukuwa tunastahili kuwa nayo, lakini akaamua kuyaleta ili yatustahilishe. Mfano tu, hebu fikiri kwa haraka, wewe una nyumba yako alafu mwizi akaingia, alafu tuseme tu kibaka kwa mfano, kaingia ndani ya nyumba yako, alafu ukagundua kwamba huyu kibaka unamweza mweza. Unajua, unaweza ukamtazama mtu hivi alafu ukampima ukaona hii ni saizi yangu au hii ni chini ya saizi yangu. Anapojiandaa kutaka kuiba vitu vya thamani ndani ya nyumba yako, unampiga kabali ya maana, eh? Unamweka vizuri mpaka anafika mahala anasema sasa nimeshindwa, siwezi nikafanya chochote tena, siwezi nikaendelea na mission ya wizi. Alafu wewe mwenye nyumba unamwambia sasa, nimekukamata vizuri, karibu mezani unywe chai. Unamwambia Mama Jeni, lete chai huyu mwizi anywe. Alafu baada ya muda tena unamwambia ungependa kula chakula gani? Anasema sijui hata kama nina hamu hata ya kula tena, maana kwa kabali hii niliyopigwa sijui, na kwa mission niliyokuwa nayo sikustahili hata kula. Anasema nimekupa tu mama, mpikie chakula kizuri. Mnamwekea mezani, mnaanza na story, unatokea wapi? Yaani uko upi? Kule uko fulani. Mnazungumza, alafu baadaye unampa na pocket money, unasema sasa nenda kwa amani. Hivi kwa hali ya kawaida, tukizungumza kwa hali ya kawaida, kuna mwanadamu wa aina hiyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwanadamu anayeweza kutenda jambo la namna hii? Ninachotaka ukione ni hiki kwamba yule mwenye nyumba alikuwa na uwezo wa kuita polisi, moja, lakini mbili, alikuwa na uwezo wa kumjeruhi yule mwizi, lakini tatu, alikuwa na uwezo kabisa wa kumfanyia kitu chochote, sio tu kumjeruhi, hata pengine kumuua. Lakini jambo lingine ni kwamba mwenye nyumba ametambua pia, anatambua wazi ya kwamba yawezekana amekuja kuiba kwa sababu hana chakula nyumbani, yamkini amekuja kuiba kwa sababu hana fedha nyumbani. Tunapozungumza sasa, huruma ya Mungu inaanzia hapo. Mungu ametambua huyu yawezekana alikuja kuiba kwa sababu hana chochote nyumbani kwake. Badala ya kumwacha aondoke na akimbia aumizwe, apigwe vibaya, anamwambia keti pamoja nami, utakula na mimi nitakuhudumia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndio huruma ya Mungu, ya kwamba alistahili kabisa yule mwizi kupigwa. Kuna msemo mmoja Waswahili wanasema utapigwa kipigo. Kuna mnyama mmoja anatajwa, tunamfahamu, si ndio? Utapigwa kipigo. Ningelikuwa ni mimi na wewe, pengine tungepiga hicho kipigo mpaka anasahau alikuwa anaitwa nani, anasahau aliingilia wapi, hadi unamkumbusha, unakumbuka uliingilia mlango upi? Wanadamu tungeweza kutenda hayo. Ndiyo tunayozungumza ya kwamba Mungu ana nia ya kutenda yaliyo mema kwetu sisi ambao hatukustahili kutendewa yaliyo mema. Na anapoanza kufanya yale ambayo sisi hatukustahili, hapo ndipo tunaona huruma ya Mungu ikiingia katika maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia mfano tu, angalia maisha yako. Ugonjwa ambao ulimuondoa rafiki au ndugu au baba au mzazi wako ni ugonjwa ambao pengine wewe unao au mimi ninao, lakini mpaka sasa bado Mungu anakulinda. Angalia ile ajali ambayo iliondoa watu wengi kwenye gari lile lile ambalo mwenzako aliyekuwa umeketi naye hakunyanyuka tena, lakini wewe ulitoka salama. Hiyo ndio tunayoita huruma ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu ulifanya cha kufanya wewe utoke kwenye ajali ukiwa salama. Hakuna kitu ulifanya. Hakuna kitu ulifanya kwenye maisha yako kilichokufanya wewe uwe hapo ulipo, na wenzako ambao ulisoma nao primary leo hawapo, pengine hawana muonekano ulionao. Hakuna chochote ulichokifanya, lakini mpaka leo unaishi. Hii ndio inaitwa huruma ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Njia ya kwenda nyumbani kwetu kuna mahala, kuna baa moja imechangamka sana. Imechangamka sio kidogo. Sio kidogo. Sasa wengine wanajiuliza umeijuaje? Sina pita jamani pale. Sasa asubuhi leo wakati nakuja saa 11 bado muziki unapigwa kwenye ile baa na watu wako wamejazana. Haraka haraka nikipita pale na kola yangu, sinaweza nikajiona mimi ni malaika kabisa kwamba mpaka sasa hivi watu wako baa. Ni rahisi sana ukasema aise, mimi yani nimekosa mabaa watu kwenda mbinguni, ningekuwa mjumbe wa Bwana nashuka na kupanda. Lakini hujajua, nilipopita pale rohoni kwangu kajawa na huzuni ya kwamba yawezekana kabisa nyumbani kwao hakuna amani, yawezekana kabisa pengine maisha yamevurugwa, yawezekana kabisa wana stresi, yawezekana kabisa hawezi kusimama mwenyewe bila msaada pengine wa rafiki ambaye pengine ndio amemshauri, yawezekana kabisa ana jambo linalomsukuma. Nikajitazama mimi binafsi nikasema kiukweli kwamba ninaweza nikawa ni kati ya wale ambao wanaanza kunyosha na mikono kwamba hey, eti yani mwanaume mzima mpaka sasa hivi saa 11 yuko baa, ana familia kabisa, mwanamke ana familia. Unaweza ukajifikiria namna hiyo, lakini nikuambie ndugu yangu, ni huruma ya Mungu tu, hauko baa sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tena wakati mwingine tunaweza tukafika mahala tukajitazama hivi na kujikadiria na haiba zetu tulizonazo na mavazi na sifa na madhehebu tulionayo, tukaona ya kwamba sisi tunafaa kuliko walioko nje. Usijidanganye kamwe, ni huruma ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanasema mchungaji, huwezi ukanifananisha. Nataka nikwambie, yawezekana hata aliyeko baa anajua kutubu kuliko hata wewe ulioko hapa. Wewe fikiri anaweza akawa ameenda baa anasema Mungu, ninajua ninachokifanya, lakini nisamehe tu nipate hata mbili tatu hapa. Na anatoka huko anasema Bwana, najua mimi ni mwenye dhambi sana, najua, najijua kabisa, ni rehemu tu dhambi zangu. Lakini kuna mimi na wewe ambaye pengine hatuendi yale mazingira, lakini tuna tabia ya mafarisayo ya kujiona tunafaa. Tukikaa hapa tunaona tunafaa, tukikaa hapa tunaona wengine ni wenye dhambi sana. Laiti tungelijua ya kwamba anayetufunika Ni yule yule mmoja anayewapa mvua tunaowasema wana dhambi, ndiyo yule anayetupa na sisi ambao tunadhani hatuna dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ungelikuwa ni wewe, yawezekana pale baa pengine yuko mume wako au mke wako, si ungesema kwa kweli nitamfanya kitu mbaya leo akirudi haingii getini? Lakini huruma ya Mungu inasema usifanye hivyo, mwache aingie, tena muandalie chakula, muandalie apumzike, tena mtendee yaliyo mema. Mwingine hapa anasema, we mchungaji wewe, hivi unafikiri mambo haya yanaweza kuwezekana? Na yasiyowezekana kwetu kwa Mungu yanafanyaje? Yanawezekana. Mimi sijasema unaweza. Nataka nikwambie ni huruma ya Mungu hata wewe unayenyosha kidole kwa mwingine, na wewe ni huruma tu ya Mungu imekuhifadhi hapo ulipo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tunajifunza mambo gani? Nimeeleza tu ya kwamba tusijiinue, lakini mambo gani tunayoyaona tunapojaribu kuangalia somo hili? Jambo la kwanza, msingi huu kwamba huruma ya Mungu ni muhimu katika maisha yetu. Kwa nini? Moja, inasaidia, inamfanya Mungu asitekeleze adhabu ambazo tulitakiwa kuzipata kwa sababu ya makosa yetu. Inamfanya Mungu, huruma yake inamfanya asitekeleze adhabu tulizokuwa tunastahili kuzipokea kama wakosaji. Mara nyingi sisi wanadamu tukimwona mtu amefanya jambo baya, huwa ni rahisi sana kutoka na kuanza kusema yule ni mbaya, lakini tunajisahau ya kwamba hata na sisi ni wabaya. Nakumbuka kuna familia moja, tena bahati mbaya alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa akisimama madhabahuni anasema watoto wa wengine waliopata ujauzito kabla ya ndoa. Anasema hamjui kulea nyie, hamjui kuwasimamia watoto wenu. Alikuwa anawatenga. Siku moja nafikiri Mungu anataka kumfundisha, na yeye binti yake akapata ujauzito. Unajionaje? Wewe ndio mchungaji, umesema wa wenzako, umenyoshea vidole wa wenzako, imekuja ya kwako. Mahubiri si yataanza kubadilika badilika, eh? Si unaanza kusema jamani, wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa wana, hata kama una dhambi wewe mpokee Yesu tu. Lakini kabla ulikuwa unawasema wengine. Tabia hii ya kifarisayo ya kunyoshea mikono na vidole wengine, sisi haitufai. Mwambie jirani yako, hiyo sio tabia yetu. Sasa nisiseme hivi nilivyozungumza ya kwamba wengine walienda baa na nani, simaanishi kwamba sasa ndio uende. Maana mwingine hapa nimezungumza sana habari ya nimewaona watu pale na nini, yawezekana na stress. Ukiwa na stress zilete kwa Yesu, sio baa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema njoni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kama unapita pita kama mimi ninavyopita tu njia, sawa eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hata wale ni ndugu zetu, ni wajomba zetu, binamu zetu, kaka zetu. Wakifika kwetu hatuwezi tukawatupa, ni ndugu zetu. Tusinyoshe vidole kwao, tuwaombee kama unaweza. Kama huwezi kuwaombea usiwaseme, kwa sababu lilioko kwako leo yawezekana lilikuwa kwa jirani yako juzi. Kuna kichekesho kimoja nimekiona mtandaoni, anasema wale mliokuwa mnawaogopa walevi mko wapi siku hizi? Yaani kuna watu ambao walikumwona mlevi kipindi hicho wakati ni mdogo anakimbia. Sasa leo yeye ndio mlevi. Unamkimbia nani? Ulichokuwa unakisema juzi, angalia sana, kinakufuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii si maanishi ya kwamba kwa sababu kuna huruma basi ni tiketi ya kufanya yoyote mabaya, na si maanishi ya kwamba tusionyane. Tuonyane tukiwa tunafahamu iko huruma ya Mungu, hata kama tutakuwa tumeshindwa kibinadamu, lakini Bwana anaweza kutuwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la pili, tunapokuwa tunatazama habari ya Mungu kutimiza pengine adhabu tulizokuwa tumestahili. Mwandishi mmoja anaandika kwenye kitabu kile cha Maombolezo, anasema ni huruma za Mungu ya kwamba hatuangamizwi. Maombolezo 3:22.
Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Kumbe zisingelikuwepo huruma, wote tungeangamia. Ndugu zangu, nani mjanja hapa ambaye ana tiba na kinga ya korona? Wangapi ndugu zetu ambao tumewazika kwa sababu ya ugonjwa wa korona? Una jambo lolote la kujisemea wewe na kujisifu kwamba mimi ninaishi mpaka sasa hivi kwa sababu korona inaniogopa? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na yawezekana hata vile tunavitegemea Mungu anaweza akavigeuza visiwe tegemeo. Si imeandikwa, amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu? Maana yake unaweza ukamtegemea mwanadamu badala ya kumtegemea mwanadamu kidhani atakusaidia, kumbe unavuna laana. Zaburi ile ya 145 mstari wa 8 anasema, Bwana anafadhili, ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Ah, very sweet. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ni ujumbe ambao hata kama ulikuwa unajua umeachwa, ulikuwa unajua haufai, ulikuwa unajiona una dhambi sana, ulikuwa unajiona pengine dhambi yako haisameheki, nikwambie Bwana ni mwenye huruma sana. Jipeleke tu, jisalimishe kwake. Amen. Jambo lingine, huruma ya Mungu inafanya nini? Inamsukuma Mungu kufanya nini? Inamsukuma ili aweze kututunza na kutulinda tunapokuwa tunateswa na tunapokuwa tunateswa na watesi wetu. Wako watu wanateswa bila sababu. Kwa hali ya kawaida mtu anaambiwa pengine au ametengenezewa kesi mahali. Fikiri kwa hali ya kawaida umeambiwa kwamba wewe umeiba. Maana yake kama umeiba, maana yake wewe ulitakiwa kupigwa mpaka kufa, au ulitakiwa kuwa jela, au ulitakiwa kuwa mahala fulani, wamekufunga. Lakini angalia, kwa sababu Mungu ni Mungu wa haki, anaendelea kulinda watu wake, hata wale wanaoteseka. Bwana Yesu asifiwe sana. Niseme tena, hata yule ambaye anatesa wengine huruma za Mungu ziko juu yake tu. Hata kama hapa karibuni kwenye nchi yetu kumetokea maneno kama wasiojulikana niwaambieni, hakuna asiyejulikana kwa Mungu. Tunaenda sawa, watumishi wa Mungu? Unaweza ukajisemea na visifa vyote vya hapa duniani, lakini before God everything is clear and open. Amen. Unaweza ukatesa watu wengine ukidhani ya kwamba utabaki salama. Nikwambie, ni huruma tu ya Mungu imekufunika, ni kiboko tu cha Mungu akijashuka juu yako. Huwezi ukamwonea ndugu yako, rafiki yako, Mtanzania mwenzako, mwanadamu mwenzako, ukafikiria Mungu atakaa kimya. Na kama uko hapo, tubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama uko hapo, tubu. Yawezekana umeonea wengi na haujaonekana, lakini kuambia huruma ya Mungu ina kikomo chake. Huruma ya Mungu ikikoma, ghadhabu ya Mungu inashuka juu ya watu. Usikaribishe ghadhabu ya Mungu. Acha kuikaribisha ghadhabu ya Mungu kwenye familia yako, eti kwa sababu hakuna aliyeniona. Asikiaye na afahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui kama unaelewa Mungu anavyokuwa angetamani maisha yetu tuwe ni watu ambao tunaweza tukaishi kwa amani na kwa furaha, lakini wako wengine hawapendi amani, na kwa sababu pengine anajiona anafaa kuliko wengine. Hakuna anayefaa. Niliwaambia nikasema, hata kama umewahi kupanda ndege, usitunyime usingizi tafadhali. Yaani hata kama una ile wanaita sijui simu ya macho matatu, siku hizi imekuja ya manne, sijui mangapi yataongeza. Hata kama unayo hiyo, usitunyime usingizi. Yaani ni neema ya Mungu tu unayo. Kibaka anaweza kapita nayo hiyo. Umewahi kufikiri kwamba yule anayeendesha gari, wale ambao tunaendesha magari, umewahi kufikiri muujiza ambao Mungu anauachia juu ya maisha yetu mpaka wakati mwingine huwa hatuelewi? Eti tunatumia upepo kutembelea na kukibeba chuma na pamoja na sisi. Hivi umewahi kufikiria kwamba matairi na upepo yanabeba chuma? Alafu ukiwa kule ndani unaona yani umeukata. Kumbe unatembelea upepo.
Sijui kama umewahi kufikiri, yani tunakimbia na spidi zetu na unaimba na kawimbo yote yaliisha pale Kalvari, lakini huku kumbe unatembelea upepo na unajiona wewe ni wa maana, kumbe uko kwenye upepo. Angalia yule anayejisifu yuko kwenye ndege, yani afadhali na aliyo kwenye gari. Wewe uko kwenye, yani hauna mahala umekanyaga, lakini unajiona wa maana. Niwaambie, ni huruma za Mungu hatuangamii. Mungu akifunga huruma zake hapatoshi hapa. Hebu chukua picha ya siku ya parapanda itakapolia, eti mmoja atwaliwa, mwingine aachwa. Imagine anayetwaliwa ni dereva wa basi la Dar Express, na ndio mchana tayari wako njiani. Imagine. Hebu imagine tu, ndio pilot, mapilot wako pale ndio wanaongoza ndege, alafu ghafla ndio wameshatwaliwa. Kizaazaa hicho unakiweza? Ni neema na huruma za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie kuziheshimu huruma zake, kwa sababu mara nyingi tunaona tunafaa ati kwa sababu tuna vitu. Niliwaambia tarehe 5, nafikiri kama sijakosea, mwezi huu, ya kwamba wakati mwingine hata kile ulicho nacho hautaondoka nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia jambo lingine ni kwamba Mungu kupitia huruma zake anafunua moyo wake wa kusamehe na kuturehemu. Anatusamehe na kuturehemu. Na hapa tumesoma kwenye kitabu kile cha Luka 7:42, tuliposoma yale maneno Luka 7:42, anaeleza alivyowasamehe wale watu waliokuwa wana madeni. Nikamwambia Yesu anapotazama dhambi ndani yetu anaitazama kama mtu aliye na madeni. Umewahi kupata embarrassment na kutokutulia kwa sababu unadaiwa? Unabadilisha na njia kabisa na laini, unaenda kununua nyingine, na hasa ikifika kipindi ambacho umeshindwa kulipa, panachanganyia. Na ukisikia kuna kile kikundi fulani sijajua kinaitwaje, wanasema kikianza kutangaza mnada, tumbo halitulii. Mtu anayedaiwa na anayejua siwezi nikalipa, ni ngumu sana, maisha yako hayawi na furaha. Alafu anatokea mtu mwenye huruma, anasema mimi nakusamehe. Ni jambo la neema kiasi gani? Fikiri ndio ulikuwa unadaiwa, alafu unasikia benki mnakupigia simu, wanakupigia simu wale wahudumu wa benki wanakuambia deni lako la milioni 500 tumelisamehe tangu leo. Hivi utakula chakula cha aina gani chenye kuhakikisha unafurahi siku hiyo? Ndivyo Mungu alivyo kwenye maisha yetu. Ndugu zangu, sisi tulikuwa ni wadaiwa sugu, mpaka Yesu anasema akaja duniani ili kuondoa, akazibeba deni zetu. Isaya 53 ukisoma mstari wa 5 anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Maana yake sisi tulikuwa tunatakiwa tusipone. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia anatukumbusha kupitia hawa wadaiwa walifurahia kwa sababu Mungu, kwa sababu yule mdai wao aliwaondolea. Lakini pia anatukumbusha kupitia somo la leo, kabla na baada ya kuungama makosa yetu tusijihesabie haki. Kabla na baada tusijihesabie haki yoyote. Hawa wa Mafarisayo pamoja na Simoni wanaonekana kabisa walijiona wako kwenye level fulani, lakini Yesu anatufundisha na kwamba sisi hatufai vyovyote isipokuwa ni huruma ya Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tunapoimimina mioyo yetu kwake Mungu, lengo letu la kuja katika ibada na kutubu liwe ni kukutana na Yesu, sio kuwaonyesha watu tuko na Yesu. Liwe ni kukutana na Yesu. Huyu mwanamke ukisoma kuanzia mstari wa 37 inaonyesha kabisa kwamba alisikia Yesu yuko mjini mahali. Hakujali vizuizi, hakujali wale walinzi pale mlangoni, hakujali watu ambao walikuwa wanasema huwezi ukaenda high table.
Lakini Biblia inatueleza alifika mpaka kwa Yesu. Lengo lake alikuwa chakula cha sherehe, lengo lake ilikuwa ni Yesu. Ndugu zangu, tunapoimba lengo letu awe ni Yesu. Tunapohubiri lengo letu awe ni Yesu. Tunapokuja kanisani lengo letu liwe ni Yesu. Tunakuja kukutana nani? Na Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Nafahamu kuna meeting points nyingi sana. Yawezekana hapa kanisani ni meeting point. Lakini hata kwenye hiyo meeting point anasema palipo na wawili na watatu naye yuko hapo. Basi hata kwenye hiyo meeting yenu mruhusu awepo Yesu. Niliwaambia wakati mwingine nikasema hata unapotoa sadaka yako kusudia kukutana na Yesu. Amen. Lakini pia napomaliza jaribu tu kuonyesha kwamba kutubu na kuungama dhambi na makosa ni maamuzi ya mtu binafsi. Sio swala la kundi. Ni mimi kuamua. Ni sio swala la kusema jamani, kesho kutwa ninategemea sana nitaenda kukata shauri, kwa hiyo naomba tuagane agane mapema. Hii sio jambo la group. Sio swala la watu, ni swala la kwako. Huyu mwanamke alifika mahala, alikutana na vizuizi vingi, lakini akaamua nitafika. Alijua nina tabia, nina sifa mbaya katika hii jamii, lakini nitamfuata Yesu. Hawa wote wengine hawawezi kunisaidia, lakini Yesu anaweza kunisaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kutubu na kuungama ni kutafuta amani dhidi ya yule aliyekuwa angekuwa adui yako. Kutubu na kuungama. Askofu Desmond wa South Africa ambaye sasa hatuko naye aliandika maneno haya akasema, ikiwa unataka amani hauzungumzi na marafiki zako, unahitajika kuzungumza na adui yako. Msemo huu nimeupenda kwa maana ya kwamba tunapokuwa ni watenda dhambi tunakuwa adui za Mungu, na ili tusamehewe tuongee na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimkimbie. Amen. Anachotaka kutuambia cha mwisho kabisa, Yesu anatualika. Yeye si kama viongozi walio na protocol, sio kama viongozi ambao wana mabodyguard, ili umuone lazima uandike barua utoe, akupe appointment. Yesu anasema watoza ushuru, Mafarisayo, wanafunzi wa Kristo na wasio wa Kristo, wote wanaruhusiwa kuja kwake. Na ndio maana akasema njoni kwangu ninyi nyote. Lile neno nyote ni neno linaloonyesha kila mtu Yesu anamruhusu kuja kwake. Tunajifunza nini ndugu zangu? Je, kwenye maisha yetu watu wanaweza kutufikia? Je, ndugu tulio nao wanatufikia? Pengine tumejiinua sana kwa kiwango kikubwa mpaka watu wanashindwa kutufikia. Inawezekana hata yule mlinzi leo wakati unatoka hata hujamsalimia. Yawezekana hata yule mfanyakazi hata hujamuaga. Anafika mahala mama au baba akiingia ndani ya nyumba ni kama simba mla watu kaingia. Watu wote wana freeze. Yesu anatufundisha tuwe watu wenye kufikika. Kwa nini? Kwa sababu ndani yetu tumebeba neema yake. Tulipewa bure na sisi tutoe bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mhubiri mmoja wa kimataifa anaitwa Billy Graham aliwahi kusema maneno haya akasema, hatupaswi kamwe kudharau mateso ya wengine. Lakini anaungana na Warumi 12:15 anasema agizo la kimaandiko kwetu ni kulia pamoja na wanaolia, lakini ni kucheka pamoja na wanaocheka. Ndugu zangu, katika maisha haya kamwe huwezi ukajitegemea mwenyewe. Kuna mtu unamhitaji. Kama vile ambavyo unahitaji huruma za Mungu, ndivyo ambavyo hata kuna mtu ambaye unamhitaji kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa ninasema hivi, yule ambaye unamuona hafai leo, yawezekana ndiye yeye ambaye atashika hata shada siku unapoondoka. Yawezekana ndiye atakayebeba sanduku lako. Yawezekana huyo ndiye atakayepika chakula kwenye msiba wako. Huyo yawezekana ndiye atakayehangaika kuwakaribisha wageni kwenye msiba wako. Mwambie jirani yako, usimdharau jirani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tukawe ni watu wenye kufikika kwa tabia ya Yesu. Una jirani yako, tengeneza mahusiano ya kuongea naye. Hata kama uko busy sana, Tengeneza channel. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mtazamo wangu tu ni kwamba sisi sote ni kazi ya mikono ya Mungu. Tunahitajiana, tunahitaji neema ya Mungu. Tunapaswa kutimiza ule wajibu ambao Mungu ametupa wa kumtegemea yeye na kumuishia yeye, lakini pia tunapaswa kumshukuru Mungu kwa huruma zake, wema wake, fadhili zake na uaminifu wake kwetu sasa na hata milele, na libarikiwe jina lake. Amen.